Benki ya CRDB imetoa mafunzo kwa vikundi vya wajasiriamali katika manispaa ya Kahama kwa lengo la kuwajengea uelewa katika matumizi ya fedha hasa katika mfumo wa kibenki. Mkufunzi wa mafunzo hayo ambaye ni meneja biashara kwa upande wa serikali kanda ya magharibi kutoka benki ya CRDB Yohana Bunzali amesema wametoa mafunzo hayo kwa makundi ya kina mama, wazee pamoja na vijana ambapo yalihudhuriwa na watu zaidi ya 150.
Tumekuwa tunatoa mafunzo kwa vikundi vya kina mama, wazee pamoja na vijana. Makundi haya yamehudhuriwa na watu takriban 180 kutoka kata zote 20, wakiwemo watendaji wa kata pamoja na watendaji wa maafisa maendeleo. Kazi kubwa ambayo tulikuja kuibaini hadi tukafikia malengo ya kutoa hizi mafunzo ni sababu asilimia kubwa ya hawa wana kikundi pesa zao walikuwa wanakaa nazo nyumbani, lakini basi tukaona ni vyema tuweze kuwahusisha kufungua akaunti ya benki ambayo inaitwa akaunti ya Nia Moja ili pesa zao ziwe salama.
Lengo ni kuwasaidia na kuwapa elimu ya uwekaji fedha benki badala ya kuweka majumbani. Tumefanya utafiti, inaonekana maeneo mengi vikundi hivi wanatunza pesa kwenye maboksi, masanduku. Kwa unakuta kikoba pesa wanazikusanya, wanacheza hisa, zinabaki na mhasibu ndani chini ya kitanda au zinawekwa chumbani. Kwa hiyo kupitia huduma za kibenki tukaja na akaunti inaitwa Nia Moja. Akaunti ya Nia Moja tukaiboresha kwamba hawa wana kikundi ili wasipate shida waweze kujiwekea akiba kupitia hiyo akaunti ya kikundi ya Nia Moja ambayo ina sifa zifuatazo. Kinaweza ikawa kikundi kimesajiliwa au hakijasajiliwa, utafungua akaunti ya Nia Moja. Lakini pia kufungua hiyo akaunti ni bure, mtaamua tu kiasi gani muweke cha kuanzia.
Kwa upande wao wajasiriamali mbalimbali ambao walishiriki katika mafunzo hayo wameipongeza benki ya CRDB kwa kuwapa elimu inayohusiana na masuala ya kifedha na kuongeza kuwa elimu hiyo itawasaidia katika vikundi vyao.
Kwa kweli mafunzo haya mimi nimefurahi sana. Nimekaa kwenye vikundi ndani ya miaka 7, lakini kulikuwa na udanganyifu uliokuwa unajitokeza. Ukifika siku ya mahesabu mnakuta hela inapelea kwa sababu utunzaji ulikuwa sio mzuri. Lakini kwa mafunzo haya ya benki ya CRDB, sasa hivi hela yetu tutaitunza benki na mwisho wa siku itakuwa imezaa, tutapata faida na pia tutagawana bila shida yoyote.
Mafunzo haya ya CRDB Bank kwanza yamenijenga, lakini pia yamenipa uelewa mkubwa wa kuweza kujua kwamba kumbe ile benki sivyo tulivyokuwa tukielezwa zamani kwamba ni benki ya watu wenye pesa. Sasa hivi tumeelewa kwamba ni benki ya mwananchi yeyote wa hali ya kawaida, awe mjasiriamali, awe mkulima, anaweza kuweka pesa yake, lakini pia anaweza kupewa mikopo na anaweza kupewa haki sawa kama anavyoweza kupewa mtu mwingine.